We carry out foot patrols in the park to intercept poachers from carrying out their evil activities in the park.
Tunafanya doria za miguu mbugani kuwazuia majangili kufanya shughuli zao za kishetani mbugani.
Mwangalie asije akatoroka. Atoroki hapa.
My name is Philbert Ngoti, a park warden on the Serengeti National Park.
Jina langu ni Philbert Ngoti. Mimi ni mlinzi katika mbuga ya taifa Serengeti.
Mtakachofanya, mtakuwa mnatafuta dalili za ujangili. Kwa hiyo mtakuwa mnaangalia chini. Poaching is a real problem in the Serengeti.
Ujangili ni tatizo kubwa katika Serengeti.
I mean, poachers do look for game meat.
Majangili wanatafuta nyama ya wanyamapori, wanatafuta pia pembe za faru na tembo.
They also look for rhino horns and elephant tusks.
Wanatafuta nyama ya wanyamapori kama chanzo cha protini na pia kwa ajili ya kujipatia kipato.
They look for game meat as a source of protein and also as a source of income. The commercial poachers look for ivories, rhino horns, elephant tusks.
Majangili wa kibiashara wanatafuta pembe za ndovu na faru kwa ajili ya biashara.
They are looking this kind of items for business. Yes, we employ park rangers. In their course of their training, they normally go through the army.
Tunaajiri walinzi wa mbuga wakati wa mafunzo yao wanapitia jeshini.
Ataenda bwana, angalia asije akaenda. Aendi, unyosha mikono. Tulia.
And majority of these rangers come from national service kind of army in our country.
Na wengi wa walinzi hawa wanatokea jeshi la kujenga taifa. Kwa hivyo wana ujuzi wa kupambana dhidi ya majangili katika mazingira kama haya.
So they are very skilled to fight commercial poachers in this kind of environment. If you are referring to commercial poachers, they use firearms to kill black rhinos, to kill African elephants.
Majangili wa kibiashara ni wale wanaotumia silaha kuua faru weusi na tembo wa Kiafrika.
If you go as a ranger, that you are going to intercept them, they can use firearms against you.
Ukienda kama mlinzi kuwazuia, wanaweza kutumia silaha dhidi yako.
So it is fatal, it is risky to fight commercial poachers.
Na hiyo inaweza kuwa balaa. Ni hatari kupambana na majangili wa kibiashara.
But what should we do? We do not have an alternative.
Lakini tutafanya nini? Hatuna njia nyingine. Ndiyo kazi yetu.
It is our job. We shall continue to do it until we win this kind of war.
Tunaendelea kuifanya hadi tushinde vita hivi.
Mtakuwa mnaangalia kwenye miti kama mnaweza mkaona jangili.